And then we clean the beach, man.
Trending story kwa sasa ni kumhusisha msanii Harmonize Konde Boy Jeshi, ambaye tunafahamu pia Harmonize ni moja kati ya wasanii waliotambulishwa kama mabalozi wa mkakati wa usafi na uhifadhi mazingira jijini Dar es Salaam. So msanii Harmonize yupo visiwani Zanzibar, ambapo huko yamezuka ya kuzuka na kukiki mara baada ya kuzuka video clips zinazomuonesha Harmonize kama akiwa katika mtafaruku hivi na baadhi ya wananchi katika moja kati ya fukwe zinazopatikana visiwani Zanzibar. Harmonize ameonekana katika clip hii ambayo inasemekana kuwa kulitokea mzozo na sintofahamu ama kupishana kauli kati yake na baadhi ya vijana ambao walikuwa katika fukwe hizi. Inadaiwa kuwa wakati msanii Harmonize akizunguka na kuokota taka hizo, ndipo ambapo vijana hawa pia wakasikia maneno fulani ya kutoka kwa Harmonize ambayo yanaaminika kuwa yalikuwa ni maneno ya panic. That's why wao pia hawakuweza kuvumilia, kikanuka. As you see, videos zikaanza kutembea mitandaoni na baadaye pia tukashuhudia posti yake kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo inaaminika kuwa ilikuwa ni mara baada ya kuweza kutokea tukio hili ambalo nalishuhudia hapo. Hiyo sintofahamu ilivyoweza kutokea pia inaaminika ndipo ambapo likaja chapisho lake katika ukurasa wake wa Instagram alipoposti picha aliyombeba mtoto mzuri Brianna kwenye mabega yake, wamegeuka kwa nyuma hivi, alafu akaandika caption ambayo kidogo ilikuwa na ukakasi. Watu wakahisi huenda hii ilikuwa ni caption ama post mara baada ya kutokea sintofahamu hii ambayo imekiki ile kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Na caption yake ni kama unavyoiona hapo Harmonize, japo tumeamua kuiblock baadhi ya maeneo hivi kwa sababu ya ukali wa maneno aliyoweza kutumia. That's why watu ka connect dots na kuhisi kwamba huenda Harmonize alikuwa ameshapanikishwa na kuchukizwa na kitendo cha watu hao, then ikafuata posti kama hii, na baadaye pia ikaonekana hiyo clip ambayo kiukweli kabisa ilizua maoni mengi sana katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akizungumza lake, na si mbaya kama nikapita na maoni ya Watanzania kuhusiana na posti hii ama clip hii iliyotembea kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha ama ikimuonesha msanii Harmonize akijaribu kuvutana mashati na baadhi ya watu katika fuko hizo. Hapa ilikuwa ni moja kati ya clip ambayo kiukweli kabisa imepata maoni mengi sana, na si mbaya nikapita na mawili matatu ili nikuendelee kukupa info kuhusiana na mwendelezo wa taarifa hii ya Harmonize na sintofahamu iliyotokea huko visiwani Zanzibar. Bill Sepenga yeye akaja akasema kwamba nadhani mmeona umuhimu wa kutembea na bodyguards. Nadhani hapa alikuwa anazungumzia ile taharuki ilivyotokea pia jamaa akitaka kumvaa Harmonize, lakini anaonekana Mudi mnyama akiweza kumzuia udogo. Dogo alikuwa amechachuka ile kinoma noma, sijui alianzia wapi, lakini hii ilikuwa noma noma sana. Kuna jamaa akaja akasema kwamba issue labda watu hawajaelewa. Aliwakuta watu beach, akaanza kuokota makopo, akawaambia oi, nyie mmekalisha tu alafu mi balozi wa usafi naokota makopo. Alafu akawapa neno kali hivi akasema ndo hapo wajomba walimind, sisi tunakuja beach alafu unatuambia mambo ya ajabu ajabu. Ndo tatizo lilianzia hapo, na alikosa na chupa ilimpunyiwa kidogo. So huyu jamaa anajaribu kutoa ushuhuda, labda watu ambao nakupa za ndani sana. Ila pia Festo Kibabu anasema sema sisi watiziwa korofi sana, yani mimi na akili zangu naweza muona Konde anaokota makopo alafu nikatupa kopo makusudi aje aliokote. Konde, tuseme tu ukweli, sisi wa Tanzania ni watukutu. Sidhani kama Konde ni kichaa aanze kutukana watu ovyo. Watizi ni watukutu, niamini mimi. Hapo kuna sababu za kiutukutu tu zimetokea, that's why kuna hiyo sintofahamu. Huyo anaitwa Festo Kibabu amecomment kihivyo. Kuna huyo anaitwa G Collection, yeye amedai kwamba amezidi, hata ile video aliyorekodi alitukana sana, usikute hata hapo aliwatukana, apigwe tu akome. Nas Yuzo yeye anadai kwamba sio kila sehemu pa kutukana matusi kiboya, we kama unaokota makopo okota ili kuwapa wengine mafunzo. Juzi DC Jokate alikuwa anasafisha mitalo na hajatukana matusi, yeye anajikuta nani mwanetu, sifa zingine za kijinga mwanetu Marekani mwingi sana. Huyu jamaa amemaliza hivyo. Apart from all that, inabidi ufahamu kwamba haikuishia clip hii katika mitandao ya kijamii. Get to know, kuna clip nyingine pia ambayo ilikuja ikazuka katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mwendelezo wa matukio haya ya Harmonize na kusimamia swala lake ama kile cheo na teuzi yake ya kuteuliwa kama moja kati ya mabalozi wa usafi na uhifadhi wa mazingira. So kuna video clip inayomuonesha Harmonize mara baada ya kumaliza zoezi hilo la usafi pamoja na vijana baadhi ambao aliweza kuwahamasisha katika fukwe hiyo. Anaonekana Harmonize akiwagawia mkwanja kidogo, umeona kama vile pongezi na shukrani pia kwa kushiriki naye pamoja. Tunamwona Mudi Mnyama akiwa pembeni amesimamia zoezi, vijana wanapita wanachukua au kwa wao na nini na vitu kama hizo. So hii ni moja kati ya video clip nyingine pia ambayo imeendelea kumuonesha Harmonize, na hii aliposti kupitia Insta story yake ambapo aliandika kwamba we done for today, everyone out there, let's do this protecting blessings that we just got for free.
from God. Remember, there is a lot of generation that wanna see it clean so they can enjoy just like the way we do. Au vipi? Akawa amemaliza hivyo, yani kwamba tumemaliza kwa leo. Kila mmoja hapo ulipo inabidi tufanye kuweza kulinda hizi baraka ambazo tumezipata bure kabisa kutoka kwa Mungu. Tukumbuke tu kuna wengi, kuna vizazi vingi ambavyo vinatamani kuja kuona na kushuhudia hii kwa upana na usafi zaidi, so waweze kufurahia kama ambavyo sisi tumeweza kufurahia pia. Ulikuwa ni ujumbe wake ambao uliambatana na video clip katika Insta story akiwagawia mtonyo vijana hawa ambao wameshiriki naye kwa pamoja zoezi la usafi katika fukwe hizo huko visiwani Zanzibar, ambako Harmonize aliongozana na timu yake nzima ya Konde Music Worldwide, wakiwepo managers Jembe ni Jembe, Mchopa, lakini pia alikuwepo bodyguards wake, bodyguard mkuu kabisa Bwana Bundi Mnyama, bila kumsahau mpenzi wake Brianna TZ pamoja na meneja wake wa kimataifa ambaye ni kile kibishosti ambacho kinaonekana kama vile kina rangi fulani hivi za Brianna. So hii ni moja kati ya taarifa ambazo zimeendelea kukiki na thanks God umeweza kuiona pia na kuishuhudia. Kila mmoja ana mapokeo yake kama anavyoambiaga siku zote, na kila mtu ana lile la kusema kupitia haya ambayo yanakuwa yanaendelea. Pia comments nyingi sana katika machapisho yanayomuonesha Harmonize katika ile taharuki, lakini pia comments ni nyingi sana katika hii pia ambayo inaonekana ya Harmonize akiwagawia pesa ama fedha vijana hawa ambao wameshiriki naye ama wamemsupport katika uhamasishaji wake wa kutunza fukwe hizi kwa kuweza kufanya suala la kiungwana la kuokota makopo na kutoa baadhi ya taka ambazo zimetupwa na watu katika fukwe hizi, akihamasisha hicho ambacho ameweza kukiandika hapo. Pia wewe mapokeo yako ni nini? Utatuambia hapo chini kuna sehemu yetu ya maoni. Usisahau pia kutufuata Instagram, tunatumia Mwendokasi TV, bila kusahau Facebook at Mwendokasi Media. Mimi naitwa Akida the Best, KIWE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kama producer anatumia director MKTZ kupitia Instagram kama neno moja. Hii ni Mwendokasi Updates. Stick with us.
And then we clean the beach, man. Yeah, from Zanzibar with the Konde Boy.
Usipite kitu, okota baba, okota baba. Ya mwisho hiyo.
Tisha dadake, vibe kama lote. Tuma mjomba Bob Marley yumo around.
Wapiga hapo.
Konde Boy. Oh yeah. Bossa. Vibe kama lote.
Imeendelea lakini hawana sehemu kama hii. Kwa hiyo ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu ametushushia sisi tuweze kuendelea kwa nyuma watu wengine. Kwa ni jukumu letu kuzitunza, kuzilinda. Nikasema kwa udogo tu, kwa uwezo wangu mdogo nizungumze na vijana, jaribu pia kuconvinceana. Nashukuru kweli, umeona hapa kila mtu hapo alikuwepo hapa. Hii swala alifanya mimi peke yangu nisingeweza kufanya. Tumefanya kwa pamoja, tumeshirikiana ndugu zetu. Nilikuwa short notice pamoja na mheshimiwa diwani hapa. Jana nipigie nikampa wazo, tukakutana tukazungumza, leo tukaitana, tuna washikaji hapa kama unavyoona, dada zetu, kaka zetu, tumesaidiana kwa pamoja, tumefanya usafi eneo hili. Boy. Mabeach boy eneo hili ni ndogo lakini ni kubwa. Na tunaamini ufanyaji wetu wa usafi hatuwezi kusikika Zanzibar nzima, lakini naamini kuna vijana wenzetu kama sisi watatuona kupitia hizi kamera, watuone tulichokifanya hapa, na wao pia watapata moyo na upendo wa kufanya hivyo hivyo. Ikitokea makundi kama haya 10 tu yakafanya usafi, at least hata mara mbili tu kwa mwezi, Zanzibar yetu zidi kung'aa na wageni watazidi kukaribia, watazidi.
Kaokota mtoto jamani, kaokota huo. Kamtoto. Oa, 5,000 dogo wewe. Mstari. Wewe na nani?